Popping, my beautiful people, it's your girl here is Chilks, na leo nimedondoka ndani ya mjengo. Sisi hatuna mengi sana leo ya kuzungumza kwa sababu siko peke yangu, nipo na mwenzangu hapo anamuita the public
Announce some Kaka knows.
Kaka Knows. By the way, mi napenda rangi yako eh.
Thank you. Thank you so much. Napenda pia rangi yako.
Really?
Na rangi nzuri.
Oh.
Mashallah, wenyewe Waarabu wanasema. It's cool.
Thank you. By the way, tumeweza kuona hapa katikati, sio umepita pita kwa Instagram, nimeweza kuona Alikiba ameweza kuperform the good performance kwangu mimi naiona ni bora, nzuri, kajitahidi and ilikuwa ina lot of creativity pale ile siku ya Miss World. Sijui umepita pita huko umeona?
Of course nilikutana na show. It's very big. Final is finally.
Yeah, finally, finally.
Yes. Ngoma inaenda sana sana.
Yeah.
Bonge moja la joint. Sasa Zuu, kitu ambacho mimi kinanipa changamoto kidogo. It's okay, tunaipush sana game ya Bongo Flava. Shout Ali Kiba, Diamond Platnumz, Harmonize na wasanii wengine wote ambao wanaifanya Bongo Flava ionekane. Unajua sisi tukiangalia kwenye ramani ya muziki Afrika, sisi tupo nafasi ya tatu. Yaani kiuhalisia, maybe anaweza kawa Nigeria pale, South Africa, lakini pia Bongo Flava. Wasanii wengi sana East Africa na Afrika kwa ujumla wanatamani kufanya collaboration na wasanii wetu wa hapa Bongo.
Really, na tumeweza kuona pia Rayvanny yeye mwenyewe Alikiba ngoma yake mpya yuko na BN kutoka Kenya. So it's good thing.
Kitu kimoja ambacho tunakosea, I'm sorry, kwa sababu brother Diamond Platnumz aliintroduce sio leo, almost miaka minne mitano waga anaongelea arena always. Hata juzi hapa katoka kuzungumzia hilo jambo, wengine wakamcrash kwamba unazungumziaje arena na by this time, na so kwamba kila mtu anataka arena na nini, lakini wazo lake kila mtu hawezi kulipinga ambaye ana akili timamu. Nchi kubwa kama Tanzania kutokuwa na arena ni aibu. Nimemquote Baraka the Prince alifanya interview juzi na Nick Tozi akasema nchi kama Tanzania kwa jinsi ambavyo game yetu ipo, kukosa arena ni jambo la aibu sana.
Yeah, sure.
Tunaenda kufanya ma concert kwenye maviwanja, mavirabu.
Japo serikali imeshaanza harakati Arusha.
Kitu ambacho nataka nikizungumze, tuzungumze kiandamizi zaidi.
Okay.
Wasanii wetu pia wanatufelisha sana kwa sababu
Wapi?
yo, by this time unafanya show, unaweka back vocal, sio mbaya, lakini no, no, hell no.
Kwa leo kunaambia kwamba Alikiba kwenye issue yake ya Miss World kuimba, I mean kuperform na kuwekewa back vocal haijakaa sawa.
So, do you understand the meaning of live performance?
Back to the point. Yeah, I do.
When you speak about live performance, mzee, vinavyozungumza pale ni mziki wako, drums, saxophone na vitu vingine. Yani hiyo finali si tushaisikia kwenye YouTube huko, tumesha download, tumeisikiliza finali. Lakini unapokuja kufanya live performance zeni kwamba nyimbo hujaikalili.
Okay, wewe unadhani kwamba ni msanii yeye mwenyewe, kwamba wewe unadhani Alikiba ndo amefeli au timu yake ya Alikiba ndo imefeli kwenye maandalizi?
Both of them, kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye tunamtaja kwa ukubwa sana sana, mwandishi mzuri, mkali, umeelewa eh?
International.
Ameshagaanza kufanya ma collaboration na wasanii wa Marekani since back huko kitambo hicho amefanya hayo kina R. Kelly wanamfahamu Alikiba. Nafikiri kama hamjawahi kukutana na hizo clips za Alikiba anatia vocal mbele ya R. Kelly, just find it. He's a bad man, ni mbaya kinoma kwenye uandishi. Lakini linapokuja swala la performance, sawa, tusianze kujaji sijui nini. Wazee, amuoni Asake anavyofanya? Mr. Mane, Asake, the way anafanya performance zake. Burna Boy hana sauti nzuri, ana sauti mbaya kinoma. Lakini huwezi kumkuta anafanya back vocal kwa sababu anaelewa nini anakifanya. Kukopi sio kitu kibaya. Lakini pia ni mbaya. Lakini tunatakiwa tukopi kitu ambacho ni kizuri.
Okay.
Unaelewa eh? Angalia show ambavyo watu wanafanya international na vitu kama hivyo. Grammy haijawahi kuja kwenye nchi ambayo watu wanafanya performance wanatumia back vocal dunia sasa hivi.
Okay, back to back, back to back tuangalie shows ambazo zimeshaifanyika. Tuliweza kuona Davido amekuja hapa nchini kwetu Tanzania. Walioandaa show, nimesahau nani wale?
Ile ni Serengeti.
Serengeti Soccer Store.
I don't know.
Kitu kama hicho. Walikuwa wameandaa ile show. The voice ya Davido ilikuwa ile soundtrack yake kulikuwa mna hizo drums kwa Davido. Lakini kama unakumbuka.
Nakumbuka.
Lakini kuna kitu fulani kilikuwepo cha ziada ambacho kilimfanya hata yeye Davido. Unajua mimi na imani kwamba pengine labda wasanii wetu wenyewe, labda yeye mwenyewe value yake amejivalue vipi? Kwa sababu mimi nakumbuka nilisikia za chini chini Davido kipindi ana wako kwenye biashara, wasanii wengi wa nje wanapenda kujua maandalizi yakoje. Kwamba hichi ninachoenda kukifanya, je, kitanifanya nizidi kuwa mkubwa zaidi au kitanishusha zaidi brand yangu? So ushanielewa? Kwa hiyo Davido wakati amekuja, the soundtrack, sijui na nini nini hivyo wanavyosema, all the team ilikuwa very organized. Japo najua kuna baadhi ya vitu kiutaalamu wanaojua mafundi wanaweza ka comment hapo chini na kutuambia, lakini it was nice. Go back to Alikiba, mi naweza nikasema pengine ni msanii mzuri, lakini kama msanii kama kunaona kuna nafasi ya kuweza kushauri labda timu yako, labda pengine nao hawajui, pengine labda hawajapewa hiyo elimu kama unavyosema, hizo drums what what na vitu vingine, pengine elimu hiyo labda ana au pengine elimu hiyo wanayo, lakini back to the budget, labda bajeti yake mtu anaomba haitoshelezi na yeye ambacho pengine angeenda kukiongeza cha ziada zaidi, pengine yani pengine, lakini sijaenda direct way.
Kitu kikubwa ambacho wasanii wetu hawakijui ni kwamba kwa mfano brother Alikiba, mashabiki zako wana imani sana na vocal yako mzee.
Sana mno.
Yani,
By the way, I love Alikiba.
We imba tu live mzee wangu, imba tu live, yani we hata sauti yako siwe imefanywaje, watu wata enjoy, watu wata enjoy. Lakini kitu kingine naweza nikaja upande labda wa kutetea maybe budget, kwa sababu ujue kuchukua yale madude Uyaweke pale na nini, ina cost mkwanja mrefu tofauti na ambavyo labda bajeti yako ya show ilikuwa na nini.
Sometimes budget. Maana mnaweza ukamlaumu Msanii, kumbe budget yenyewe.
Lakini we have to try this. Tunatakiwa tujaribu hiki kitu, naelewa eh? Tuna matamasha mengi sana mbele yetu. Mi kitu kimoja ambacho aga nakisema always ni kwamba sio kwamba kwa mfano Red Bull walivyofanya kazi na Asake, sio kwamba eti hawajawahi kuona msanii ambaye anafanya kazi nzuri hapa East Africa. No, wale wanaangalia mlolongo, huyo mshikaji tukimweka hapa atafanya jambo gani? No, huyu ni mtu wa back vocal sana mzee wangu, huyu tutashindana naye kwenye kazi. Kitu kingine ambacho ni aibu kubwa sana ni kwamba eti Uganda hapo eti kuna Grammy, eti hapa Bongo eti Grammy ya IC.
Okay, tuje kwenye hapo hapo kwenye live performance. Nishai kuona kwa mara nyingi, sijajua maandalizi yake anakuwaje, ila anajitahidi sana Mbosso. Mbosso ukiangaliaga maandalizi yake, drums na nini, baadhi ya hivyo vitu vinakuepugi sana. Ushanielewa mara nyingi. Sijajua hii labda ilikaa pengine labda kiviongozi viongozi sana. Unajua sometimes kuna aina ya event labda mtu anaalikwa. Ushanielewa? Pengine labda ile ilivyokaa protocol zake ilibidi mtu ajiswitch vile, labda Alikiba ilibidi tu aimbe vile. Ushanielewa? Pengine labda ingekuwa ki entertainment zaidi, labda ni festival fulani au labda ni jambo fulani, tukio fulani, labda yani halina labda protocol nyingi, labda tungetegemea hivyo vitu.
By any meaning, yani kwa namna yoyote ile show hata angehudhuria nani, hata ingekuwa ni ya mfumo gani, by this time back vocal ni Kitu ambacho kwenye live performance naomba nimtaji mtu ambaye anaweza akakaa na watu akazungumza nao vizuri.
Tuziue.
Mama yetu Lady Jaydee. Kaa na watu, zungumza nao kwa sababu show zako nyingi sana naona unazifanya, matamasha yako unaoyandaa una kill sana, unaua kinoma.
Yeah, Lady JD, shout out kwake, Pengine washauri.
Namna gani vitu vinafanywa? Yani haiwezekani Lady Jaydee akawa na budget ya kuandaa vyombo vikakaa pale, akaenda akafanya performance yake fresh, akakusanya mikwanja yake zenye akaondoka. Alafu eti kuna wasanii kama Alikiba, Diamond Platnumz, Harmonize, Marioo, Mbosso na wasanii wengine wote nashindwa kutufanyia vitu kama hivi. Hii ni kama football. Kuna mashabiki wa mpira waga wanakwambia tunaumia sisi. Sisi ndo tunaumia wazee. So mnabidi mkifahamu hiki kitu. By the way, shout out kwa Alikiba na wale wote ambao wanaifanya Bongo Flava izidi kuwa hapo Juu. Tulipo sasa hivi sio kama tulipokuwa mwanzo. Mziki wetu ni mziki ambao unasikilizwa dunia nzima.
Yes, sure. Mi naweza kusema pia Alikiba akaweza kufanya jambo poa sana, shout out sana kwake, and pia nimependa hata performance yake alivyokuwa anashirikiana na wale mamisi, anaimba, ana move from one place to another. Yani ilifika stage ile nyimbo yake mpya inaitwaje fi?
Finally.
Finali inapigwa mpaka mtu anajihisi yeye ndo finali mwenyewe yani. Si ushanielewa?
Actually, kaukumbi
Yani warembo wote wa mule ndani aliwateka yani.
Kaukumbi kalikuwa kamepoa sana, lakini ilivyosikiliza ilivyoanzishwa ile binti ya kompa, watu wote wakaamka. Tutapiga story na Nikitozi kaka yetu kwa sababu alikuwepo pale, atatuambia yeye kwa sababu tukio alilishuhudia ni namna gani ambavyo alicollect data zake vizuri ili aweze kutufikishia hapa.
Okay. By the way, mimi naweza kusema ya kwamba shout out sana iwe kwake, kajitahidi bwana. Hata kama ni back vocals zimepigwa mule ndani, lakini the show was nice. Show imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii and everything. Mimi naona kilikuwa poa sana, creativity. Pengine ni vitu vidogo tu kama hivyo, wasanii wataendelea kujifunza kila siku kila siku. Unajua sisi muziki wetu kila siku tunapenda, ndo kila siku utandawazi mwingine unazidi kutokea, mtu anajua hichi anajua hichi. So Alikiba always hatakuwa king, mi namu appreciate sana and bro tutolee ngoma nyingine hii bwana, hii tutolee na nyingine bwana, kama ulivyosema mia kwangu moja alafu na poa, tunataka hiyo moja ambayo utatoa afu utakuwa umepoa, au sio? Mi nishukuru sana kwa muda wako kuweza kuungana na sisi kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia unaweza uka drop comment kuhusiana na wasanii, unawashauri nini kwenye haya mambo ambayo yanatokea kwenye live performance kama hizi za live shows, pengine wafanye kitu gani kiweze kuwa kizuri zaidi, hata mataifa mengine wanaweza pia kujifunza kutoka kwetu na mashows mengine ya kitaifa waweze kualikwa wasanii wetu, au sio? Kwa sababu the way you value yourself, the way na watu wengine wanakuweza kukuvalue. Mi sina mengi sana, PMBet wanakuambia tunatoa magari kila baada ya wiki 5. Hakikisha tu unajisajili kupitia tovuti za pmbet.co.tz. Michezo iko mingi ya kutosha kwenye kasino, lakini pia kwa wewe ambaye mpenzi wa sports, basi weka mikeka yako ya kujitosheleza. Ligi zinaendelea, kwa kazi ni kwako. Mi shukrani sana. Labda pengine ndugu yangu ana jambo lolote kabla ya kufunga anaweza akasema.
Hivi wewe ushai kukaa yani uka imagine ile final ile inapigwa live yani. Hem, vuta picha mzee. Fumba macho fikiria ile live. Vinalia vyombo tu pale vyuma vyuma yani Mzee.
Hatari.
By the way, town kama una ndoto ya kumiliki gari, nafikiri sehemu pekee ambayo ina uwezo wa kufanikisha ndoto yako ikawa sawa ni PMBet.
Tuachie kina Coke Studio hao.
Kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya ni kutembelea www.pmbet.tz
.co.tz
ili uweze kudrive. Mvua ni nyingi sana Dar es Salaam, mafuriko ni mengi sana, lakini ukiwa kwenye mpira hizi changamoto zitakupitia pembeni tajiri. Sisi na wewe, wewe na sisi. PMBet your choice.
Wamalizia wahakikisha wana share.
Yeah, share, subscribe ili pia na wewe ni moja kati ya watu ambao wanapatikana kwenye hii familia ya washindi.
Familia ya washindi, sisi ni PMTV2, tunahakikisha tunakupa habari zote za kiburudani na yale yote ambayo yanaendelea kutoka town. Shukrani sana kwa muda wako. Bye bye.